Worship TV, the Kingdom Worshippers.
There is a kingdom that's advancing at the speed of
Jikaze mbele za Mungu, ungane pamoja naye, ufurahie pamoja na yeye, maana yeye amtukuza Bwana, yeye amhimidi Bwana, ili Bwana na yeye atazame aibu yako, aondoe aibu yako, akusikilize na wewe, ili na wewe apate kukusikia, afungue tumbo lako, afungue njia, afungue upate kitu. Kwa yule atapata mimba, lakini wewe utapata kitu. Kwa yule atapokea kile, lakini wewe utapokea kingine. Kwa wewe utapokea kiki na yule atapata furaha. Haleluya, ninasema Baba asante.
Haleluya, ninasema Baba asante.
Oh, haleluya, ninaimba mimi asante.
Haleluya, ninasema Baba asante.
Bwana anaahidi katika mstari wa 9 wa Isaya, anazungumza, anasema kwamba huyu mtu ambaye Bwana ataondoa aibu katika maisha yake, yeye anasema katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu. Unajua, kufikia hatua ya kusema huyu ndiye Mungu wangu ni mpaka Bwana ajitokeze na nguvu zake, akutendee muujiza ambao hata kwa akili zako ungefikiri kwamba Bwana asingetenda. Hata kwa akili zako na uwezo wako ulijua hata kile ulichonacho ni kidogo, lakini Bwana amekimultiply, amekikuza na amekiongeza, au amekutendea ambavyo tofauti na vile ambavyo ulivyofikiria.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hapa mtumishi wa Bwana anasema kwamba tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja.
Amen.
Haleluya, atusaidie.
Amen.
Sasa sijajua wewe unamngoja nani ili akusaidie katika maisha yako.
Amen. Amen.
Sijajua wewe unamsubiri nani ili akusaidie katika maisha yako, lakini nimekuletea habari njema mchana wa leo, habari za Yesu Kristo, habari za Mungu mwenye nguvu, Eli Elioni mwenyewe, Mungu wa utukufu, Mungu Kadesh ambaye anaweza kufanya mambo yote.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Bwana linasema akamfungua tumbo akapata mtoto. Na hapa anasema huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kuufurahia wokovu wake.
Amen.
Kwa hiyo wakati Bwana ametenda kitu unashangilia. Wakati Bwana ameondoa aibu, aibu ya aina yoyote, nimekwambia, ya aina yoyote, ya aina yoyote. Haleluya, ya aina yoyote, whether katika ulimwengu wowote, katika ulimwengu wowote ambako umejikuta upo, lakini pale ambapo Bwana atakutendea, neno la Mungu linasema na tumshangilie, na tumuimbie, na tufurahi.
Amen.
Ni lazima wakati huo utaimba na kufurahi kama tulivyoimba hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu endelea kusoma hapo, mtumishi wa Bwana.
23.
Ndiyo.
Akapata mimba, akazaa mwana.
Akapata mimba, akazaa mwana. Sikiliza hapo. Unajua neno la Mungu analipenda sana. Nikasema akapata mimba akazaa mwana. Hajatajwa hapo ni mwana gani. Haleluya.
Amen.
Ili mradi nazungumzia tu alipata mimba. Mungu alimfungua akapata mimba. Na hata wewe Mungu atakufungua utapata mwana.
Amen.
Mwana ni mwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwana ni mwana. Endelea mtu wa Mungu.
Akasema, Mungu ameondoa aibu yangu.
Akasema, hicho ndicho nilichokuwa nakitafuta.
Amen.
Siku zote Bwana anapokutendea jambo, akasema Rahel, Mungu ameondoa aibu yangu.
Yangu.
Bwana anapoondoa aibu yako, Bwana anapoiondoa aibu yoyote iliyokuzinga hapo mbele, lazima umtukuze Bwana. Goliati aliwafedhehesha sana wana wa Israeli. Wafilisti, nataka kutumia lugha nyingine. Wafilisti waliendelea kuwanyanyasa wana wa Israeli. Kwa hiyo Goliati alifanya kitu, ni kwambia aibu inatokana pia na matusi. Aliwatusi wana wa Israeli.
Akawatupia matusi mazito mazito, kama matusi yale ambayo unaweza ukatupiwa wewe hapa leo, mazito mazito.
Mm. Mm.
Oh, wanaabudu katika mabati. Oh, kwanza hawana hata wanakanyaga chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikia mtu wa Mungu kama Pastor, moyo unauma, si ndio?
Mm.
Haleluya.
Amen.
Moyo unafedheheka, moyo unaingiwa na huzuni.
Mm.
Oh, wanajifanya wameokoka walokole wale. Matusi ya kila aina. Unaweza ukapiga mahesabu, hili taifa teule la Mungu lilikuwa linafedheheshwa vipi na Goliati?
Mm.
Unafikiri ni maneno gani lilitamkiwa? Goliati aliendelea kuwatusi wana wa Israeli kwa siku 40, usiku na mchana. Na Mungu, ninatamani hiyo uandike, na Mungu kwa kumtumia Daudi. Yaani Mungu akitaka kutoa aibu, Mungu akaamua kutumia kakitu dhaifu kudhalilisha kenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumtumia Daudi akaondoa aibu ya wana wa Israeli, taifa zima, na hata mfalme akaondoa aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaondoa aibu. Sijajua wewe umepitia aibu gani katika maisha yako, au kuna aibu gani ambayo hata kumwambia mtu mwingine huwezi, umeikamata mwenyewe. Kuna aibu na kuna dhambi. Usilinganishe kati ya aibu na dhambi. Dhambi najua mwanadamu anaificha, lakini neno la Mungu linasema dhambi humuumbua mtu. Dhambi ni mauti yenyewe, sio ya kuficha, ni ya kutubia. Lakini inawezekana iko aibu, aibu ambayo labda inatokana na jamaa zenu, aibu ambayo labda inatokana na kumtumikia Bwana.
Mm. Mm.
Tena hiyo ni njema sana, aibu ya aina yoyote.
Mm.
Kwa mfano, mimi ninakumbuka wakati tukiabudu mahali fulani, tulipoambiwa muondoke mahali hapa, mimi kama mtumishi wa Mungu nilianza kupata shida, na iko aibu iliyonipata sasa. Nilitembea nayo kama mzigo. Ninajiuliza, Mungu, nitafanya nini? Lakini Bwana alipotupa mahali hapa na tukaondoka tukaja kumshangilia hapa, manake tulimtukuza Bwana, ameondoa aibu yetu.
Yetu. Amen.
Naogopa kusema Bwana alichokifanya baada ya kuondolewa kwa makusudi. Naogopa, ninaogopa sana. Jana nimekutana na yule mzee, ameshindwa kunitazama kwa ujasiri, ameshindwa, amepata hasara ambayo hajawahi kuishuhudia katika maisha yake. Na hapo ndipo huwa ninamuogopa Bwana. Sasa kaiondoa aibu. Kipindi kile tulikuwa tunaonekana hatufai, jana nilikuwa naonekana mtu anayefaa.
Mm.
Naomba utusaidie, naomba utusaidie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya